Ni kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hiko ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa sasa kimeshamaliza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliopigwa raundi ya pili kati ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi wakimkaribisha Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kama unavyotazama, hiko ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndo kiwa kinaondoka sasa baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, magoli yakifungwa na Moses Phiri, kipenzi cha wana Msimbazi. Na kama unavyoona shangwe hilo likiwa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanamshangilia Moses Phiri kwa kile ambacho alichokifanya hii leo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Siku zote Waswahili wanasema aliyekuwa anapendwa na watu basi mpe nafasi ili aoneshe mapenzi katika watu. Huyo ni Moses Phiri sasa akiwa anatoka katika uwanja huu wa Uhuru na watu wakiwa wanamshangilia kweli kweli, watu wakiwa wanamfurahia kweli kweli. Nikukumbushe tu ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao walioweza kufanya vizuri sana katika msimu ulioweza kupita, msimu wa 2022 na msimu wa 2023. Aliweza kufunga mabao 10 na akiwa nyuma kabisa akiwa na magoli 8 pindi pale ambapo alipokuwa amepata majeraha katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera. Na kama unavyotazama, hao ni nyota wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sasa na wao wanatoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 wakiwa na alama 6 na huku wakiwa na mabao 4 ya kushinda, ya kufungwa ni mabao 2. Kwa Moses Phiri leo amekuwa star na amekuwa kipenzi cha watu. Moses Phiri huyo akiwa sasa ndio anaondoka hapo sasa, na watu wakiwa wanamzongazonga, wanamzongamzonga. Namuona Saido Ntibazonkiza na pia ni miongoni mwa watu ambao wanaopendwa sana mashabiki wa Simba. Naona pia Chota Clatous Chama akiwa na watu wengine pia wakiwa na wao pia wakisongwa songwa na watu hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Namuona Lee Will Onana Andre naye pia akiwa anasongwa songwa hapa. Jean Otos Baleke ni miongoni mwa watu hao pia waliweza kufika hapa na akiwa wanaondoka sasa hapo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba akiwa alama 6 na huku akiwa na mabao 4, mabao ya kufunga ni 4, mabao ya kufungwa ni 2. Mchezo uliopita alikutana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Namungo mkoani Morogoro, na Simba wao wakiweza kuruhusu goli 2 na wakiwa wamepata mabao 2. Leo wameshinda mabao 2, kwa maana kwamba mawili kwa mawili yatakuwa 4, na yale mawili ambao waliofungwa itakuwa yameshajitosheleza kutoka na kujumlishwa. Hao ni Wekundu wa Msimbazi. Kwa mbali kabisa namuona kocha Robertinho Oliveira naye pia akiwa anatoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Robertinho ni miongoni mwa makocha ambao ameingia katika sintofahamu. Mashabiki wengi wanalalamika kuto kuonekana kwa soka boli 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 litembee. Watu wengi wanalalamika kwamba Robertinho mpira wake umekuwa umepoza. Robertinho mfumo hana plan B. Wengine wanasema kwamba Robertinho timu imemshinda, ana squad kubwa ya wachezaji, idadi ya wachezaji ni wengi, lakini anashindwa kupanga ile first 11. Kila mmoja anazungumza cha kwake. Hilo ndilo maoni ya Watanzania na maoni pia ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Lakini hii leo Simba ikiwa ametoka mbele baada ya kumfunga Walima Zabibu kutoka kule mkoani Dodoma, makao makuu ya taifa la Tanzania mkoani Dodoma. Hao ni Dodoma Jiji wakiwa wanatoka vichwa chini, huku wakiwa wamelambishwa chini mara mbili mfululizo. Na Simba siku zote wakikutana na Dodoma Jiji huwaga mechi huwaga haiwagi nyepesi. Mechi lazima iwe ngumu na mechi inakuwa ya ushindani kweli kweli, na mechi inakuwa ya piga ni kupige, au ndio Wekundu wa Msimbazi. Lakini dakika 90 ndizo ambazo zilizoweza kuamua hii leo nani mkubwa na nani ni mtoto. Wekundu wa Msimbazi wakiwa wamepiga mabao mawili, goli la Jean Otos Baleke na Moses Phiri. Hii ni Inki Media kutoka hapa uwanja wa Uhuru jijini. Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa sasa kimeshamaliza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliopigwa raundi ya pili Kati ya wekundu Msimbazi wana Lunyasi wakimkaribisha Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kama unavyotazama, hiko ni kikosi cha wekundu Msimbazi ndo kiwa kinaondoka sasa baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, magoli yakifungwa na Moses Phiri, kipenzi cha wana Msimbazi. Na kama unavyoona shangwe hilo likiwa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanamshangilia Moses Phiri kwa kile ambacho alichokifanya hii leo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Siku zote Waswahili wanasema aliyekuwa anapendwa na watu basi mpe nafasi ili aoneshe mapenzi katika watu. Huyo ni Moses Phiri sasa akiwa anatoka katika uwanja huu wa Uhuru na watu wakiwa wanamshangilia kweli kweli, watu wakiwa wanamfurahia kweli kweli. Nikukumbushe tu ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao walioweza kufanya vizuri sana katika msimu ulioweza kupita, msimu wa 2022 na msimu wa 2023. Aliweza kufunga mabao 10 na akiwa nyuma kabisa akiwa na magoli 8 pindi pale ambapo alipokuwa amepata majeraha katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera. Na kama unavyotazama, hao ni nyota wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sasa na wao wanatoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 wakiwa na alama 6 na huku wakiwa na mabao 4 ya kushinda, ya kufungwa ni mabao 2. Kwa Moses Phiri leo amekuwa star na amekuwa kipenzi cha watu. Moses Phiri huyo akiwa sasa ndio anaondoka hapo sasa, na watu wakiwa wanamzongazonga, wanamzongamzonga. Namuona Saido Ntibazonkiza na pia ni miongoni mwa watu ambao wanaopendwa sana mashabiki wa Simba. Naona pia Chota Clatous Chama akiwa na watu wengine pia wakiwa na wao pia wakisongwa songwa na watu hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Namuona Lee Will Onana Andre naye pia akiwa anasongwa songwa hapa. Jean Otos Baleke ni miongoni mwa watu hao pia waliweza kufika hapa na akiwa wanaondoka sasa hapo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba akiwa alama 6 na huku akiwa na mabao 4, mabao ya kufunga ni 4, mabao ya kufungwa ni 2. Mchezo uliopita alikutana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Namungo mkoani Morogoro, na Simba wao wakiweza kuruhusu goli 2 na wakiwa wamepata mabao 2. Leo wameshinda mabao 2, kwa maana kwamba mawili kwa mawili atakuwa 4, na yale mawili ambao waliofungwa itakuwa yameshajitosheleza kutoka na kujumlishwa. Hao ni wekundu wa Msimbazi. Kwa mbali kabisa namuona kocha Robertinho Oliveira naye pia akiwa anatoka hapa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Robertinho ni miongoni mwa makocha ambao ameingia katika sitomfahamu. Mashabiki wengi wanalalamika kuto kuonekana kwa soka boli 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 litembee. Watu wengi wanalalamika kwamba Robertinho mpira wake umekuwa umepoza. Robertinho mfumo hana plan B. Wengine wanasema kwamba Robertinho timu imemshinda, ana squad kubwa ya wachezaji, idadi ya wachezaji ni wengi, lakini anashindwa kupanga ile first 11. Kila mmoja anazungumza cha kwake. Hilo ndilo maoni ya Watanzania na maoni pia ya wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba. Lakini hii leo Simba ikiwa ametoka mbele baada ya kumfunga Walima Zabibu kutoka kule mkoani Dodoma, makao makuu ya taifa la Tanzania mkoani Dodoma. Hao ni Dodoma Jiji wakiwa wanatoka vichwa chini, huku wakiwa wamelambishwa chini mara mbili mfululizo. Na Simba siku zote wakikutana na Dodoma Jiji huwaga mechi huwaga haiwagi nyepesi. Mechi lazima iwe ngumu na mechi inakuwa ya ushindani kweli kweli, na mechi inakuwa ya piga ni kupige, au ndio wekundu wa Msimbazi. Lakini dakika 90 ndizo ambazo zilizoweza kuamua hii leo nani mkubwa na nani ni mtoto. Wekundu wa Msimbazi wakiwa wamepiga mabao mawili, goli la Jean Otos Baleke na Moses Phiri. Hii ni Inki Media kutoka hapa uwanja wa hiko ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa sasa kimeshamaliza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo uliopigwa raundi ya pili kati ya wekundu Msimbazi wana Lunyasi Wakimkaribisha Dodoma Jiji katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kama unavyotazama, hiko ni kikosi cha wekundu Msimbazi ndo kiwa kinaondoka sasa baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0, magoli yakifungwa na Moses Phiri, kipenzi cha wana Msimbazi. Na kama unavyoona shangwe hilo likiwa ni mashabiki wa Simba wakiwa wanamshangilia Moses Phiri kwa kile ambacho alichokifanya hii leo katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Siku zote Waswahili wanasema aliyekuwa anapendwa na watu basi mpe nafasi ili aoneshe mapenzi katika watu. Huyo ni Moses Phiri sasa akiwa anatoka katika uwanja huu wa Uhuru na watu wakiwa wanamshangilia kweli kweli, watu wakiwa wanamfurahia kweli kweli. Nikukumbushe tu ni miongoni mwa viungo washambuliaji ambao walioweza kufanya